Bwana, niko na Idris hapa, na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao pengine ni mashuhuda wazuri wa kutumia gari hili. Bro, inakuwaje?
Mimi niko fresh sana mwanangu. Poa.
Shwari kabisa.
Najitahidi.
Bwana, pembeni hapa ni hybrid, gari ambalo Aqua, ambalo linatumia mfumo wa umeme na mafuta kwa pamoja. Wewe ni mtu ambaye pengine pia umetumia hii gari. Kwa kuanza hapo, unaizungumziaje wakati unaitumia, umeionaje, ili pengine watu pia waweze kujua kile ambacho kinapatikana hapa?
Mimi nimetumia muda. Nimetumia nadhani kama wiki kitu kama hicho. Nilikuwa naitest na mimi kuweza kujua nafanya vipi kabla ya kuja kuambia chochote. Mpaka juzi nakuja kuambia kwamba inatumia mafuta kidogo kuliko pikipiki. Yaani live. Kwa sababu nakumbuka mimi sikio nilikuwa na wasiwasi wangu tu, yani nikaweka zangu mafuta 10,000, lakini mpaka nimekuja kumaliza nahisi kama nilikuwa nimemaliza mafuta ya shilingi 2,000 sijui. Yaani kwa kuzunguka nalo kweli, yani unajua nimezunguka nalo kweli kwa sababu nimetoka kuichukua Toyota Automark huku Sokoine Road mpaka kwenda mpaka Mbezi, mpaka nakuja narudi, na hizi nitumia mafuta kama shilingi 2,000 fulani tu, yani kawaida. Sasa nadhani jamaa alikuelezea inafanya vipi, lakini katika lugha ya wepesi sana kwangu mimi ni kwamba tu inatumia mafuta, lakini mafuta tu yale yanaenda kuchaji beti tu, yakisha chaji beti, kwa hiyo inakuwa inatumia sasa beti. Umeshaona? Yani katika lugha rahisi, yani kwangu mimi siongei kiinjinia, umeshaona? Kwa hiyo unakuta mara nyingi unatumia mafuta kidogo sana.
Wakati pengine unaichukua, mategemeo ulifikiria pengine unaweza kutumia mafuta kwa kiasi hicho kidogo, au ilikushangaza wakati unaidrive?
Mimi nijua itakuwa na mafuta, itatumia mafuta kidogo, lakini sio kiasi hicho kiukweli yani. Na kuna jinsi fulani ambavyo mimi huwaga mara nyingi nachaguaga jinsi ninavyofanya kazi na brands. Napendaga sana kile kitu ambacho kweli wananchi kitaenda kuwasaidia sana. Ndio kitu ambacho napendaga kukiweka mbele. Umeshaona? Mimi ni ambassador wa Toyota, lakini mara nyingi utaona kuna gari ambayo ya wananchi ndio nitaivalia njuga sana ili nihakikishe kweli mna, kwa sababu ungenikuta hapa na ndinga lingine lolote ambalo mwanangu ndinga, lakini sasa unakuwa itakusaidia vipi wewe? Labda kwa wazee kuna target, kila mmoja unaenda kuongea naye sehemu yake. Sasa nikiwa naongea labda na wewe hapa, na mimi naenda kuwafikia labda watu wengi sana. Umeshaona? Sasa watu wengi nawafikia, natakiwa niwape kitu chao kipi? Ni lengo li hapa. Economy umeshanipata. Watu unampunga kidogo, mafuta nayo yanapanda bei, wana kuna mavita vita kila sehemu. Tunafanya vipi? Umeshaona? Obviously tuende kwenye ndinga kama hii ambayo inatumia mafuta kidogo na inatumia na umeme.
Unafikiri kuna haja kwa Mtanzania pengine kutumia hii gari? Kwa sababu naamini mtu akiona hapa, Idris labda pengine kapiga tu mpunga, anaipigia tu patu gari hii, lakini ni yale yale tu, unajua zile. Unalipi la kumwambia mtu ambaye anaweza kawa na wasiwasi pengine kuitumia hii gari?
Siwezi kusema unahitaji kuwa na wasiwasi kwenye kutumia gari ambayo inaenda kufanya maisha yako yanaenda kuwa bora zaidi, na anafanyaje kwa kuweza kukusaidia wewe usitumie hela nyingi sana kwenye kutumia vitu kama mafuta na vitu kama hivyo ambavyo havina uhakika sana. Mimi ninachoweza kukuambia tu na kukuhakikishia, kama una rafiki yako au kama unaweza ukatimba mguu au wewe mwenyewe ukaja Automark ukafika, umeshanipata, nishaeleza kabisa kwa hapo Sokoine Road, ufike tu utest uangalie, au hata ukiona kama uwezi sana, zama tu online, ingie tu kwenye internet uangalie mwenyewe. Lakini nakwambia, nakuhakikishia ukiwa unayo mwenyewe, kama umeingia, najua unaweza ukaniambia vitu ambavyo ulikuwa hujui before. Kwa hiyo mimi sitakuwa na haja hata kukuuzia wewe, tayari wewe unajua mchongo gani ambao na hii gari inafanya. Mimi nasema watu waione wenyewe. Watanzania sio watu wa kudanganywa kwanza siku hizi. Utawapigia kelele nyingi wanasema, mwanangu umelipwa. Sawa, nimelipwa ndio, lakini na mchongo ni wenyewe. Kwa hiyo uone, umeshaona, yani live tu yani.
Na ukiangalia pia sasa hivi mafuta yalikuwa ni changamoto, watu walikuwa wanalia sana.
Yeah, vibaya mno.
Kwa hiyo
Vita nyingi. Vita nyingi mwanangu, maskini wenyewe vita.
suluhisho limepatikana.
Live. Yaani nimewambia juzi inatumia mafuta kidogo kuliko pikipiki. Watu wanaamini kwa sababu hata ukiwa unafunga breki, jinsi unavyofunga breki inaenda kuchaji betri. Umeshanipata? Kwa hiyo jinsi unavyofunga breki inaenda kuchaji betri. Kwa hiyo inamaanisha hata yale mafuta saa nyingine hayatumiki kuchaji betri. Ni wewe tu unavyofunga breki. Sisi tuna jam kiasi gani? Kila jam tu ile shiki, ichi umeshajaza betri imejaa hapo. Umekajaza nini na mguu tu. Umemaliza.
Kwa kumaliza basi, kwa sababu nilisema pia nikikuona itakuwa ni jambo zuri, nikakuuliza hili swala ambalo pengine tuko nje kidogo na gari hapo. Juzi kupitia Insta story yako Idris ulipost ukasema kwamba wasanii wa Kings wakiondoka pale hawadaiwi, wanasema tu kwa heri Shekiba inshallah. Ulikuwa hasa unalenga nini?
Of course ilikuwa ni utani kwa sababu sijui wanaondokaje, lakini ninachojua ni kwamba wao ndo watu pekee ambao sijawahi kuonaga wakiondoka wanaanza kulalamika kudaiwa na nini. Kwa hiyo lazima itakuwa labda shehe anawaambiaga tu, basi shehe, inshallah tutakutana Ramadhani na nini, basi tukutane iftari basi, hamna shida. Sidhani kama nimeona.
Kushambuliana kwa Harmonize na Rayvanny kulipelekea wewe kusema vile
Mmoja wapo, of course. Ni chanzo. Ni chanzo.
pamoja basi.
Asante mwanangu, shukran.